Mjumbe wa Halmashauri Kuu ya CCM Taifa, Salim Abri ASAS, amekemea tabia zote za rushwa zinazoshuhudiwa kutoka kwa baadhi ya viongozi wanaotaka uongozi katika nafasi mbalimbali, huku akisisitiza kuwa uongozi sio bidhaa.
Uongozi, narudia, sio bidhaa. Ukajiona una mafedha ukajaza kwenye mifuko ukasema mimi nakwenda kununua uongozi ndani ya CCM. Nani kasema uongozi ni bidhaa unanunuliwa? Na wewe mpiga kura kama ni mjumbe, nani kakwambia kwamba uongozi unauzwa? Nani? Kwamba jamani, usiponipa hela sikuuzii uongozi. Si ndio maana yake kura? Halafu sasa hivi sio kununua na kuuza. Imefika wakati inakuwa kama mnada. Mgombea A katoa 50,000, mgombea B anasema natoa laki. Mgombea C kasema huyu katoa laki, mimi natoa laki mbili. Si mnada huo? Uongozi umekuwa mnada. Unanadiwa tu, unawekwa hapa, labda hii peni inanadiwa. Haya jamani, tunauza uongozi. 100,000, 200,000, 300,000, 500,000, chukua uongozi. Mnada. Ndiko tulipofika jamani, naogopa nyinyi wote viongozi. Haya, naye sema uongo asimame hapa asema Mneki unaosema haya ni uongo, niko tayari kukosolewa. Asimame hapa, natoa fursa sasa hivi, asimame mtu yoyote hapa aseme Mneki unachokiongoa ongea hicho ni uongo. Wewe unafikiri unajitengenezea, kumbe unapasua chama. Na ukishapasua chama, maana yake viongozi, unajua katika hulka ya kiubinadamu, binadamu tuna vinyongo lipo. Hata kama wewe kada kiasi gani wa CCM, ikitokea mtu kakukera utanuna tu. Wewe kuna kikundi umekijeruhi, kilikuwa kikundi cha A ukakijeruhi, umefika uchaguzi mkuu amenuna, wenzio wanahangaika kutafuta kura, nyinyi mmenuna, unapata kura tena. Kibaya zaidi, wengine sio kwamba hawakipigii, wanapigia kura upinzani, wengine wananuna, wanabaki majumbani. Majeraha tuliyopata kwa nibaki nyumbani, sipige hata kura, kwa sababu yule mgombea aliyoletwa na Chama cha Mapinduzi haikuwa chaguo lao wana sisi. Halafu tunawafuata hao hao, tunakwenda kuwaambia mpigeni kura, msiangalie mtu, angalieni chama. Hapo tuna chama wenyewe mmetuletea mtu ambaye sisi hatumtaki, hapo tunasema tuangalie chama inakuwaje? Uone mtihani.